Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndugu mtazamaji, twaomba kuuliza, je, waandishi wa Biblia waliamini kuwa Yesu ni Mungu? Twasema hivi kwa sababu Biblia imeandikwa kwa kipindi cha miaka 400 na waandishi 40 ambao wanaaminika kwamba walivuviwa ama walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Je, hawa waandishi waliandika nini? Ukisoma katika Mathayo 1:1 yasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Vipi awe ana ukoo hali ya kuwa ndugu wa Kristo aseme ni Mungu? Pili, ukisoma katika Luka 1:26 yaonyesha wazi kuwa Nabii Isa mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Huyu malaika analeta utabiri ama habari za kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, Yesu mwana wa Mariam. Ikiwa alizaliwa, vipi atakuwa Mungu? Ndio swali hawa waandishi ambao waliandika Biblia kwa kipindi cha miaka 400 wakiwa 40 wakidai kuongozwa na Roho Mtakatifu. Je, wao waliamini kwamba huyu Yesu ni Mungu? Yesu ambaye amezaliwa, Yesu ambaye ana ukoo. Na ukiendelea katika Luka 2:21 utaona kwamba hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kwa hivyo anapokuwa anatahiriwa, wale wenye kutahiri walikikuwa kitahiri mwanadamu au walikuwa anatahiri Mungu? Haya ni baadhi ya maswali ambayo yafaa tujiulize, ndugu wa Kristo, ili tuweze kupata mwangaza ambao utatuelekeza. Ukisoma Yohana 8:40 yasema nini? Kwamba Bwana Yesu anawaambia Wayahudi, sasa mwatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia ya kweli niliyosikia kwa Mungu. Kwa hivyo Nabii Isa alikisikia kwa Mungu kisha akiambia watu. Vipi inakuwa kwamba wewe ndugu mtazamaji Mkristo ukaamini Yesu ni Mungu hali waandishi wameleta maandishi ambayo yanaelekeza kwamba Yesu si Mungu? Hili ni swali ambalo yafaa kujiuliza.